Na sekondari ipo. Wajenge kule ng'ambo kule huko Chatembo, huko sio huku. Huu ni uwanja wa mpira, tunahitaji mpira, hatuhitaji tena shule. Shule ya nini bwana? Mambo mengi unatusaidia uwanja. Lede zenyewe zinachezewa hapa.
Vikao vyao wenyewe vinakalia hapa.
Vikao vyote vinakaliwa hapa. CCM wenyewe wanakuja kukaa hapa hapa. Wanajenga nini tena? Wanataka tukae wapi?
Huduma ya watoto wa shule. Tuongee ukweli. Medani Membe Mashauri hajachukua sehemu hii. Sehemu imechukua na mtu mwingine kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanatoka mbali Tegeta na sehemu nyingineyo ili wapate nini mahitaji ya shule. Kwa hapa patakuwa karibu. Tuongee hiyo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan unafahamu, Mheshimiwa Jakaya Kikwete unafahamu, waheshimiwa wote waache wajenge shule.
Na kwa uongozi wa Samia, mama mwenye demokrasia yake, muasisi wa 4R, anasisitiza sana majadiliano, anasisitiza sana masikilizano, anasikiliza sana maelewano. Ndio maana kanituma nije niwasikilize. Katika kuwasikiliza, kuna mambo nimeyaona ni ya msingi sana. Jambo la kwanza, kuna tuhuma dhidi ya mwenyekiti. Pange oye! Mmeandika andika hapa mambo mengi sana. Lakini jambo la pili, kuna jambo la ushirikishwaji wa wananchi katika kutoa maamuzi ya miradi ya maendeleo. Jambo la tatu, kuna swala la umiliki wa eneo hili. Haya mambo matatu mimi nimeyaona ni makubwa sana katika yale ambayo watu wanne wameongea. Alafu taarifa hizo tumpelekee Mheshimiwa Rais. Na nimshukuru sana muongeaji mmoja, Bwana Wilfred Kabereke. Sio tu ameongea, amesema ana muhtasari ambao tayari ameshaukabidhi, ambao ndio unaakisi maamuzi ya wananchi. Ni kweli si kweli? Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana za ujenzi wa miundombinu ya michezo. Tunajua elimu ni muhimu sana na tunahitaji elimu, lakini hata michezo nayo ni elimu. Michezo ni afya, michezo ni udugu. Serikali ya Samia imeweka zuio ya maeneo ya michezo yasiguswe kwa shughuli nyingine. Kazi ya sisi viongozi, kuanzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mheshimiwa diwani, mbunge, waziri, waziri mkuu, makamu wa rais na wengine wote, ni kutekeleza maelekezo hayo. Kwa maelekezo hayo ambayo mimi siwezi kuyapindisha, namwelekeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ujenzi huu sio tu usimame kama alivyosimamisha Mheshimiwa DC juzi, usitishwe kabisa.
Naitwa Samuel Muhoro, mkazi wa Wazo na kiongozi katika nafasi zetu za chama.
Huu ni mtaa wa Panga, uwanja wa Panga unaitwa. Mawazo yangu ni kwamba ni vyema shule ikajengwa katika hili eneo, kwa sababu tumelia kwa muda mrefu sana kwamba tunaomba shule ya msingi katika maeneo haya, na taratibu zilifuatwa mpaka ikapatikana hili eneo ikajengwa shule. Lakini kwa bahati mbaya na kusikitisha sana, kuna baadhi ya watu wachache sana wanajaribu kuzuia maendeleo ya shule yasijengwe katika hili eneo. Nao vivyo tumejaribu kukaa nao, tumefanya vikao katika maeneo haya, lakini bado wanasisitiza kwamba ili eneo libaki kuwa la michezo. Sasa tukashindwa kuelewa, tukafuata kwa undani zaidi, tukaona ni usiasa umeingia hapa ndani, tena mkubwa kabisa, na usiasa wenyewe upo ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Chadema, kwa sababu viongozi ambao tuliwachagua mabalozi katika maeneo haya wameshiriki nao kwa njia nyingine ya kuhamasisha kwamba ili eneo sasa lisijengwe shule. Sasa hicho kitu naomba sana baadhi ya viongozi wetu waliangalia kwa makini, si maamuzi tu ya haraka, kwa sababu hela ya serikali imeingia hapa, fedha nyingi imeingia. Leo unazungumza kwamba vitu vifukiwe, sidhani kama ni jambo jema, na shule yenyewe ni nzuri sana, ghorofa tatu, manispaa nzima, shule ya msingi ya ghorofa tatu haijawahi kutokea. Viongozi wetu wa juu waliangalie kwa makini sana hili swala. Kama ni viwanja vya michezo viko vingi katika maeneo haya. Naomba nisisitize, ni usiasa umeingia hapa kwa upinzani wa upande wa pili umeingia hapa, ndio maana imekuwa tabu kidogo.
Kwa jina naitwa Goodluck Kihoza. Kifupi, watawala wanapaswa kuheshimu utawala wa raia. Huu uwanja ni uwanja wa kwetu ambao tumeutumia kwa miaka mingi sana, lakini kumekuwa na uporaji, upokwaji wa haki za watu. Tumekuwa sana tukipambania hizi haki, sisi raia tunaonekana tunafanya fujo. Kwa hiyo kimsingi serikali na watawala waheshimu haki za watu na watuachie sisi tunapotaka kiongozi tunayemtaka tumweke. Sasa tukitaka kiongozi ambaye tunamhitaji, wao hawataki, wanatuletea viongozi wabovu kama huyu mwenyekiti Mashauri. Hafai kuwa kiongozi wa aina yoyote hapa, hata mjumbe wa nyumba kumi hafai.
Kwa majina naitwa Esau Ruben Kaise. Ni mkazi wa eneo la Uwanja Panga. Mimi kwa mtazamo wangu sioni hili swala kwamba liendelee kuwa na mzozo, kwa sababu kama ni maamuzi yameshatoka jana. Kwa hiyo hata mkuu wa mkoa anavyokuja, mimi kwa mawazo yangu nategemea anakuja kutekeleza maagizo ya nani, ya waziri mwenye zamana. Kwa hiyo nisingependa kuona mizozo ambayo haina hata tija. Mimi huo ndo mtazamo wangu. Sidhani kama waziri wa michezo anaweza kutoa maagizo mtu mwingine akaja na maagizo mengine ambayo yuko chini yake. Otherwise labda waziri mkuu, kwa sababu waziri wa wizara fulani anaripoti moja kwa moja kwa mtendaji mkuu wa serikali ambaye ni waziri mkuu.
Na waziri wa michezo mwenye zamana yake kwamba wamepewa siku 3 mkandarasi au amefukia, na uwanja amesema utajengwa kwa kapeti na taa zitafungwa hapa. Ndio maamuzi ya jana. Na sisi tunachoangalia ni kusikiliza yale maamuzi na mkandarasi akiwa anaendelea kufanyaje, kuhamisha vitu vyake. Na sisi tulimwahidi kwamba utahakikisha vitu vyako haviwezi kupotea. Jana hapa tunatoa ahadi hiyo. Vitu vyako haviwezi kupotea, vitakaa kama kawaida. Na tumemwambia vijana tunatakiwa tulinde ili tupate kitu chetu, uwanja wetu urudi. Na kweli tunachokisikia leo kwa hizo siku ambazo walitoa waziri kwamba tuone hiyo mambo yakitekelezeka, sio mengine tena yakiwa yanaendelea. Kwa hiyo ni mwendelezo ule kwamba tunakaa kusubiri watu wakiona wanafukia kama walivyoelekezwa. Sawa, sio kwamba ni kingine tena. Sisi hatuna jipya kama mapya kusema historia ya kusema kwamba ilikuwa jana mlishaona. Sawa, ni mwendelezo ule ule ndio ambao unatakiwa uendelee. Sawa, kusio kuna mabadiliko tena, wakaonekana watu wanasema wale walikuwa wachache, ina maana kuna vikao vingapi? Je, kati ya mkuu wa mkoa na waziri na nani mwenye dhamana? Ndio swala ndiliko hivyo, unamwita huyu unamwambia hivi. Sawa. Kwa nini jana alipowaita wao, sawa, na wale wote wasio walikuwepo na akatoa maamuzi yake? Tuheshimu basi maamuzi ya rais. Amesema ametumwa na rais. Sio akutumwa na mtu nyumbani, katoka nyumbani kajijia akaja kwa mkutano maalumu. Sasa nimetumwa na rais.
Mimi kwa jina naitwa Amos Joseph. Maoni yangu mimi ninachoona hapa kuna mvutano wa pande mbili. Kuna upande mmoja wanataka shule, kuna upande mwingine wanataka uwanja wa kuchezea mpira. Sasa maoni yangu mimi, wanaochukuliwa habari wengi ni wale ambao wanapenda michezo. Kwa wale ambao wanapenda shule, naweza kusema kwa upande mwingine nyewe waandishi wa habari hamwafikii.
Muda mwingi mnafikia wale ambao wanapenda michezo. Ila mimi kwa mtazamo wangu mimi nilikuwa naona tu wajenge shule. Ndio mtazamo wangu. Kwa sababu madarasa yakiwa karibu na watoto wetu watakuwa wanasoma shule karibu, kama michezo kuna viwanja jirani na maeneo haya tutakuwa tunafuata kule kwa ajili ya michezo.
Yaani makala ni kwamba alivyokuja ili eneo lina faida nyingi, ikiwepo mojawapo ni michezo. Swala la pili, mikutano nayo ni mikubwa. Juzi makala alikuja hapa, wabunge, kampeni kubwa mbalimbali huwa zinafanyikiaga hapa. Hilo ni faida namba 2. Faida namba 3, tunavyoona haya maeneo yamezungukwa na makazi ya watu wengi. Likitokea mfano tetemeko au moto, labda imetokea swala la kama ajali za moto zile, nyumba zimeungua, watu watakuja kukusanyika kwenye hili eneo ambalo ni eneo pekee ambalo liko wazi. Sio kwamba watu hawakatai shule, lakini bado kuna mahitaji mengine ya watu wengine ambao ni kama hayo niliyokuelezea, michezo, mikutano mikubwa inafanyikia hapa, hata zikiwemo hata sherehe, hata misiba, watu ambao hawana uwezo wamepata labda msiba, watu watakusanyika hapa. Hapa kama wanajenga shule hapa, wangekuwa kabla ya kujenga shule wangeanza kuja na swala namba 1. Bwana, hapa tunataka tujenge shule, lakini uwanja wa michezo huu hapa, hilo halijaonyeshwa. Hapa tunajenga shule, lakini tumenunua hiki kisehemu ndio uwanja wa michezo tumehamisha, au tumewahamisha sehemu popote tu, wanaweza kaamua. Kwa sababu hili lilikuwa ni eneo la michezo. Kabla ya kuanza ile miundombinu yao ya kujenga shule, wangewahamisha hawa waliokuwepo. Bwana, kuna kiwanja chenu cha michezo hichi hapa. Licha ya hapo, kuna uhitaji mwingi wa maeneo ambayo unahitaji kujengwa shule. Cha Simba nakupa hapo, cha Simba watoto wanavuka lami wanaenda kusoma Wazo, huwa wanapata ajali hapo nyingi tu, ajali zinashuhudiwa wakiwa wanavuka lami, wanatoka kule wanaenda shule Wazo. Kuna eneo la Wazo pale, shule hata ingejengwa pale ili wale watoto huko, tusijiangalie tu sisi hapa hapa, watu wanatoka hapo, si shule iko hapa hapa, zipo kilomita nadhani ni 1 kama sio 2 kutoka hapa kwenda shule.
Maoni yangu nasema hivi, kwa sababu maeneo ya shule tunayo, lipo hapo cha Simba hapo, eneo kubwa linatosha hata shule tatu, lakini eneo hili hapa bado mungetuachia liendelee kuwa la michezo, kwa sababu kwa mtaa wa Wazo hatuna eneo la michezo kabisa. Zaidi ya hili hapa halipo. Sisi sio hatutaki shule, shule tunahitaji, lakini eneo hili halitoshi kuwepo shule, kwa sababu maeneo yanayohitaji kuwepo na shule ni hapo kanisa lile pale unaliona ng'ambo hii, kuna eka karibu 15 pale, haishi mtu, wangepeleka shule pale. Ile eneo la serikali, kwa sababu Twiga ni stima, ni kiwanda cha serikali.